Parts of the country, we've seen several Kenyans lose their lives in West Pokot County, in Kajiado County. But in Garissa County, things are different. It's a matter of displacement of people because of the floods that have caused havoc in that county. Let's now speak to a reporter, Hamza Yusuf. Hamza Yusuf, good morning. Yesterday when we spoke, it was about trying to help residents who've been affected by the floods to get a place of a settlement. What are we talking about today? How different is the situation from yesterday?
Well, Brenda, the situation is worsening still. We have been here for the last 3 days, keeping eye on the water level. Yesterday, when we spoke to the Red Cross, they said the water level is about 5.7, which is quite, quite deep. And as you can see, this is the water level. Right now, it's about 6, according to Red Cross, when we spoke to them this morning. So it is quite worrying. People already displaced. And as you can see, these are some of the people who are displaced. And after even they ran away from their settlements to come and look a place where to stay, the water did not spare either. So these are all people who are displaced. If my cameraman Jacob can just move. Although they got report from the meteorological department, there was a forecast about the level of the water. It seems these people came out in large number before water reached them. But the story here people are talking about today is not about BBI. It's not about what country is putting focus on. It's about food. It's about shelter. It's about latrines. People here are in risk of getting waterborne diseases, as we told you, because there's no latrines. Whenever someone needs to go to help himself or herself, they can just do it anywhere. So these are some of the things that, of course, we are talking about. Let me bring in some of the residents here. Habari yako, labda utazungumza lugha gani, Kiswahili ama Kiingereza?
Kiswahili.
Ukisimama tu kidogo, naomba tu usimame. Tueleze hali imekuwa vipi? Hii ni siku ya pili, watu wamekula nini? Labda serikali inasaidia, tueleze.
Kitu kwanza, serikali hakuna kitu imetusaidia na hakuna mtu wote ya serikali alikuja kutusimamia hapa. Na tuko na wabunge, tuko na magavana, hakuna wote alikuja kutusimamia kutuuliza hii maji mmeponea, na hatuoni mfano wote. Tuko na Aliwario, Aliwario hako na hajajua sisi ni nani. Tuko na gavana, gavana hajajua sisi ni kina nani. Isipokuwa sisi wenyewe ndio tunajitolea, tuna risk wale wako katikati ya maji. Na sisi wenyewe ndio tumejitolea kuangalia vile, sisi wenyewe ndio tunajaribu kuangalia vile life ya life yetu vile tutasave. But saa hii ya ile iko tunaongoja tu tuangalie msaada itatoka wapi. As ndio hii tuko na shida saa hii mama, tunataimiwa na mamba karibu na maji, bado ni risk kwetu kwa barabara, na hapo ndio mali tunaishi, na hii ndio maisha yetu, iligeuka kukuwa maisha ya shida.
Watu hawa wanaonekana ni wengi sana, wameanza kuhama kuanzia saa ngapi?
Wameanza kuhama kitokea saa 5 jana mchana, na maji imetufikia jana mchana na mpaka saa hii ndio hii tunang'ang'ana, wengine tunawako ndani ya maji tunajaribu kuwatoa. Asi ndio hiyo unaiona kamera mbele yako, mattress, watu wanaendelea kubeba mzigo, wanaendelea kubeba mpaka saa hii hatuoni msaada wowote. Hakuna mtu alikuja kutusimamia akatuuliza kuwa tunaweza saidika vipi. Watoto wameumia na njaa, watoto wamekuliwa na umbu, watoto wako juu ya barabara, gari tunahofia mamba pande, tunahofia, tumekaa katikati ya barabara hivi. Saa hii hakuna mtu tunaweza tarajia isipokuwa tutarajie serikali kuu.
Na labda chakula ndio kitu muhimu zaidi. Watu hawa tangu jana wamekula nini? Umeona msaada yeyote ambao imeweza kutolewa na serikali?
Hakuna mtu amekula wala hakuna mtu anatarajia kama hatakula. Na mpaka saa hii hakuna mtu yote ametufikia akatuuliza tunaweza kula nini. Vitu ziko nje, mvua bado inaendelea kunyesha. Hatutarajii kama tunaweza pata hema tu ya kujistiri naye, hatutarajii kama tunaweza pata kitu yoyote ambapo mtu yoyote amejitokeza kuwa atatusaidia.
Haya, wacha tu, let's talk to another old man here. Habari yako mzee?
Mzuri mzuri.
Labda hali iko vipi kufikia sasa?
Sasa hali sio mzuri. Tunataka tufanye msaada ambao unatupatia hata kama ni hema, hata kama ni pande ya nini ya chakula. Hiyo tu ndio kitu inatusumbua.
Wewe umekula lini mwisho?
Mwisho nimekula jana na mpaka saa hii sijakula. Ni hiyo tu.
Kwa hivyo hali hii ambayo mnashuhudia imekuwa tangu lini? Kwa sababu tumeona mara mafuriko, baada ya miaka mingine mafuriko, mafuriko.
Hii ndio mara ya tatu. Nilijua mara ya tatu.
Wewe umepoteza kitu yoyote, mifugo, labda vitu kama za nyumba?
Alipotea karibu mifugo karibu 10 yamepotea mbeleni, pamoja na mashini ya shamba, pamoja na ile ambao ile gari mkono ile nifanye naye kazi yote yamepotea. Pamoja na vitu ya nyumba. Na nyumba naye yameanguka karibu mara mbili.
Na watoto labda?
Watoto ajambo lakini hajapotea.
Lakini kuna taarifa ya hapo awali miaka zilizopita kwamba watu walikufa maji hapa Tana River.
Sana sana. Pande hii.
Pande hii wapi?
Pande ya Anole na Sombo na pande ya Balambala.
Okay. Asante sana. That is one of the residents here giving out his of course, what's habari yako? Oh, pole sana. Pole, pole. Okay, pole. And I'm being told she's not able to talk to. Let's also reach to this mama here. It seems an elderly, quite old here. Habari yako mama? Unazungumza Kiswahili? Hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili lakini mambo moja moja. Hajui Kiswahili sana.
Umekuwa hapa kuanzia lini?
Ah, jana tu.
Jana. Na umekula kitu yoyote?
Hakuna.
Tangu jana hujakula?
Bado bado kula.
Uko na miaka ngapi?
Ah, sijui maka yangu sijui. Yeah, watu wa zamani hapana hesabu kwa maka.
Wewe hujui maka yako? Pole sana. Na hii mafuriko unasikia vipi ukiona mafuriko kila mara maji inakuja, mara unahama mara ngapi kwa mwaka, kwa mwaka mbili au mwaka tatu?
Ah, kila siku kila siku.
Wakati kuna mafuriko.
Kila siku amehama. Ingine sekondari. Ingine bula mzuri. Ni hiyo tu.
Pole sana, na tunaona kwamba Mungu ataweza kupunguza hii maji na pia utapata msaada.
Eh.
Asante kwa muda wako. That is of course quite touching words from a mother here. She said she have not seen, she have not taken meal for the last few hours, and of course she has no hope because they're saying they have not been reached out by the county government. They have seen less effort from the national government, and people really here need help. And as I said before, the issue of BBI, which is the focus of the country today, is not what is being talked about here. What they need right now is what they are talking about is how to get food and how to go out of this situation. They are sending a message to the national government and the county government to come out so that they give their support to the people who are living in this situation. Brenda.
Right, thank you so much, Hamza Yusuf, for that report. It's really sad, I mean, seeing Garissa residents live in that kind of a deplorable situation because of the heavy rains. But we hope that the county and the national governments will give the way forward in terms of helping them now. The weatherman says that we need to brace ourselves.